Bana, leo hii tunaanzia kwa bwana mkubwa Kemal ambaye ameamua kubeba shtaka la mwanae Nergis la kumuua bwana mkubwa Halil ambaye anataka kumbaka Nergis na kuambia mapolisi, mimi ndiye niliyemuua huyo Halil, kwa hiyo haina haja kunitia mwanasheria, sihitaji mwanasheria, nipeni kifungo nachostahili. Anambia basi mpelekeni rumande. Upande wa pili mama yake na Mahir naye anajutia kumtia matiani bibi Asiye pamoja na watoto wake, huku Fikret akijaribu kumpigia kaka yake na kumkosa na kumwambia Gusa, nenda kachukulie taarifa kutoka nyumba ya juu. Akamwambia kaka, siwezi kwenda. Upande wa pili nako bwana mkubwa Kemal akapelekwa mpaka rumande. Ila sasa cha kushangaza kwamba bwana mkubwa Kemal alikuwa anafurahia kupelekwa hapo rumande kwa sababu ni kwa mara ya kwanza familia yake imeweza kumuita baba na kutambua uwepo wake, kiasi cha kwamba mpaka yule askari magereza akashindwa kumuelewa bwana mkubwa Kemal, kisha akaamua kuondoka zake. Kwa upande wa pili bwana mkubwa Mahiri akiwepo na bidada Asia wakawa wanajiandaa kuelekea polisi kumtolea dhamana bwana mkubwa Kemal. Wanakuja kupewa taarifa kwamba Nergis hayupo nyumbani, wakachanganyikiwa kinoma noma, ikabidi sasa waondoke kuelekea kituo cha polisi pamoja na mwanao. Lakini bahati nzuri Merali naye anakuja kutaka kuambia, lakini Merali hakusikilizwa kwamba wewe utabaki na Ugu hapo nyumbani, kisha wao wakaelekea polisi. Sasa upande wa pili Heli akamwambia afande, mume wangu hana hatia yoyote, haelewi kile anachokiongea. Akamwambia basi msaada naweza kukupa afande, hem kajaribu kumwambia mume wake kwamba kuna mgeni wake huku, mke wake anataka kuongea naye. Bidada Nergis naye akafika pale. Nergis kufika pale akamwambia afande, baba yangu hana kosa lolote, mimi ndio niliyemuua huyo jamaa, mimi naambieni ukweli. Lakini bwana mkubwa afande akakataa kuchukua maelekezo kutoka kwa bidada Nergis. Ule bwana jela akaja pale na kumwambia jamani, Kemal amesema hataki kukutana na mtu yoyote. Bidada Helen nguvu ikamwishia na kuamua sasa kutoka nje. Akata anatoka nje anakutana mama yake pamoja na kakake. Sasa kukutana na kakake anamwambia bwana kaka hawataki kuniona. Sasa kaka mtu Raj akaanza kumwashia moto dada, akamwambia dada umezingua kinoma noma. Tukirudi sasa upande wa pili, bidada Nergis anaamua kutoa maelekezo kwamba yeye ndo aliyemdhuru jamaa hali baba yake hahusiki kwa chochote. Lakini bwana mkubwa familia yake sasa ikapata kufika pale Mahiri pamoja na dada Asi, wakakumbatiana kwa mara ya mwisho na yule mtoto wao Nergis. Kwa hiyo ikabidi Nergis achukuliwe na kupelekwa rumande mpaka pale kila kitu kitakapokaa sawa. Bwana mkubwa Mahiri anamwambia mwanangu usijali, mwanasheria yupo njiani. Bidada Asia akamkumbatia mwanae Nergis kwa mara ya mwisho. Nergis akachukuliwa kupelekwa rumande huku machozi akiwa anaendelea kumtiririka. Hawa watatu wakiwepo zao nje wakiwa wanajaribu kufanya namna yoyote kumtoa bwana mkubwa Kemal. Bidada Asia anatoka nje akamwambia mwanangu, umeona sasa mwanangu alichofanya? Mwanangu amemchukua amempeleka ndani. Sasa bidada Asia huku machozi yanamtoka huku akawa anamfokea bidada Helen. Kwa hiyo Helen akawa hajui afanye nini, ni nini afanye cha kumsaidia bidada Asia. Sasa upande wa pili bwana mkubwa Kemal sasa anaagana na mwanae Nergis. Mwanake Nergis anakaa rumande, Kemal anaachiwa huru. Lakini sasa Kemal anaambia mwanangu, kwa nini umefanya hivyo? Mimi kwa tayari nibebe hizo lawama kwa kila kitu. Mbie baba, wewe ustahili. Mama aliamua kufanya hivyo ili mradi tu mimi siweze kupata matatizo. Baba, baba nakuomba, nakuomba baba. Sasa hivi familia yangu inakuhitaji wewe. Baba nakuomba uondoke. Mwanasheria kafika anambia Kemal, hauhitajiki kuendelea kuongea na huyo mtu. Sasa hivi inabidi tuelekee nyumbani. Baba, mimi siendi kokote. Bwana mkubwa machozi yanamtiririka, huko nako bidada Nergis machozi yanamtiririka. Kiasi ya kwamba bwana mkubwa kati anataka kuondoka, ikabidi amwombe afande wa jela kwamba afande, nakuomba nikamkumbatie mwanangu kwa mara ya mwisho. Hao wawili wakakumbatiana kwa mara ya mwisho, huku akimwambia mwanangu, inabidi uwe mkakamavu. Anambia baba, nimekuelewa na mimi nakupenda sana babangu, nakuomba, nakuomba uniombee sana. Hao wawili wakabaki wakiendelea kukumbatiana huku machozi bidada Nergis yakiendelea kumtiririka.